Kama unavyoona umati huu upo kwa ajili ya kuchota maji ambayo yapo katika kisima ambacho maji yenyewe tumeona si mazuri kwa afya ya binadamu. Lakini miongoni mwa tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapa ni hawa mama kugombania maji, ambalo inawezekana sijajua kwa nini mpaka hatua ya kugombana kwa ajili ya maji. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Habari mama?
Safi sasa hivi.
Safi, kwema.
Kwema.
Kwa nini ulikuwa unagombana hapo?
Maji sina, afu nimejifungua sasa nitafanyaje? Lazima nakuja kwa saa 9 maji hamna. Sasa mtu unataka nichote, mtu ananiambia hebu nataka mimi nichote mimi. Nataka nichote mimi. Na mimi hapa nilipo naumwa. Je, nitafanyaje? Lazima nigombanie ili nipate maji.
Kwa hiyo ilikuwa zamu yako?
Ilikuwa zamu yangu, nimetoka toka saa 9.
Wewe umefika saa ngapi hapo?
Mimi saa 11.
Saa 11.
Ndio.
Kwa hiyo saa 9 au saa 11. Kwa hiyo ina maana ilikuwa zamu ya huyo.
Zamu sio ya huyu.
Zamu ilikuwa nani?
Zamu ilikuwa ya huyu hapa.
Hakuona wewe ulikuwa unamgombania huyu achote.
Ndio.
Na wewe ilikuwaje sasa ukawa unachelewa chelewa kwa mwisho wakati watu wana shida na maji?
Hapana, mimi nilikuja kuchota maji, nimechota dumu langu la kwanza, nisijamaliza foleni yangu ndo anakuja sema mimi nataka maji. Nikamwambia kwa nini usisubiri zamu yako? Mimi nimekuja tangia saa 10, yeye kaja saa 9. Subiri zamu yangu ya saa 10 ishe. Anambia mimi kwa sababu nimejifungua, ungeniomba sasa hata dumu moja ili nijaze nikupe. Lakini sasa anambia mimi kwa sababu nimejifungua, wakati na mimi pia nyumbani maji hayatoshi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunagombana.
Okay, haya maji unatumia kwa ajili gani wewe?
Mimi maji natumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kufua, kunywa na kadhalika, yani matumizi mbalimbali.
Haya maji unakunywa pia?
Ndiyo nakunywa.
Na wewe?
Ndio tunakunywa haya maji.
Unakunywa maji. Kwa hiyo unaomba serikali ifanyeje?
Itusaidie hali kama hii, ndio maana wengine mmeshaona maji yanapotusumbua, tunagombana, tunashapigana, wengine ashajifungua tangu jana maji hajawekwa mwilini. Maji kama hivyo unapokuja huku maji hayo matope. Watu kama tunagombaniana maji.
Sawa, wewe kitu gani ambacho unakiomba kwa serikali?
Serikali naomba itusaidie kama hali kama hii, basi naomba itusaidie, maana hali ngumu, maisha magumu, tunateseka. Je, wenzetu wengine mbona wanapata maji, sisi hatupati maji?
Mimi nafikiri hapa tuna shida ya maji kubwa sana, na naongea hivi kwa machungu ili viongozi wawepo ngazi za juu kuanzia taifa mpaka mkoa, wilaya, kata wajue tuna shida ya maji hapa. Tulipelekewa mradi mwaka 2013, tumechangia pesa kila mwananchi shilingi 10,000 10,000. Tumechangia mradi umetumia zaidi ya milioni 600. Mradi tangia tupokee umetumia miezi 7 tu. Kwa hiyo tangu mradi ufe hatujatumia mpaka tunatumia maji ya kisima ambapo tunatumia tope kama sisi jamii. Milipuko inayolipuka ni haya tulipuka sababu ya maji tunatumia sio safi wala sio salama. Kwa hiyo ningeomba serikali iliyo madarakani ya Samia Suluhu, naomba usaidie waangalie tatizo hili nini na ni kwa nini Samia anasema nimewatua kina mama ndoo kichwani. Kwa sisi kata ya Pemba kitongoji cha Maloa hajatua ndoo kichwani. Maji ukija nako napigana, mwanamke anatoka saa 9 arudi saa 7 ya mchana. Kwa hiyo sisi hata kuzaa kunakuwa shida. Naomba Samia sasa wewe hapo ulipo kama rais wetu wa Tanzania, njoo tusaidie tatizo hili. Sisi tunakufa magonjwa mengi ya milipuko. Hata ukija kuangalia haya maji yanayogombea hii jamii pia haitakuwa iko salama. Kuna uchaguzi unakuja, viongozi kata tunalijua, kijiji kinajua, wilaya wanajua. Kama Samia hujui, hebu njoo fuatilia viongozi waje waangalie jinsi Maloa wanavyoteseka na maji. Maji hakuna, wanyama tunakunywa pamoja, ng'ombe, watu, hali kadhalika wanyama, nyoka yote tunakunywa maji hayo hayo. Kwa hiyo tunaomba sasa wewe kama rais wetu, kama Samia, taifa tunaipeleka kwa wenzetu. Mambo mengi nayafanya, tunasikia wetu wamepewa maji, maji yanafika kila kwa wakati kwa mtu hadi mtu. Lakini sisi maji yetu kilomita 3 tunafuata hapo yalipo. Tukisikiza maji Tanzania hakuna shida ya maji. Sisi tuko Tanzania gani? Tunaomba Samia hapo ulipo, Samia Suluhu kama rais wetu wa Tanzania, tusaidie. Tuma viongozi wako wafike hii tukio waje waangalie. Hatuongee maneno, tunaongea vitendo. Kama huamini, tuma viongozi wafike hapo Maloa. Waulize tu Maloa wapi, Msolokelo kata ya Pemba, wataipata Maloa iko wapi? Sisi tuna shida ya maji, hatuna uwezo hata kidogo. Watu wazee wapo, maji hawachoti, hawanywi. Maji tunauza, tunaharisha, tunatapika. Hospitali yenyewe yako mbali, lakini tu maji hivyo sababu maji hatuna, tutafanyaje? Kwa mimi wazo langu naomba serikali iwe makini. Samia tunakuomba, wewe ni rais yetu, na mwaka huu tunategemea kuchagua tena kwa mara nyingine ili umalize miaka hii iliyobakia. Lakini tunakuomba kwa sababu gani uje tufanyie mradi wa maji ili maji na sisi maji salama.
Maji ndiyo haya mnayoyaona wanagombaniwa kina mama huku polini. Tunashindwa watu hata kulala na wanawake, wanatoka usiku kwa ajili ya kufuatilia maji. Maji yenyewe si salama, maji yenyewe hako kwenye ubora hata kiafya. Hata viongozi kata, wilaya, mkoa, wabunge wote toka tumewachagua, kero hizo wenzetu tunasema kwamba hawatutembelee wakijua shida zetu. Sasa tunaomba ngazi za juu muangalie kero zetu, muangalie matatizo yetu. Wakina mama wanagombana, wakina mama wanajifungua, wanaacha vitoto vitandani.
Kwa sababu ya kutoka usiku kufuatilia maji. Na hali hii maji yanapotumiliwa, maji hayo sio sahihi, maji sio salama. Sasa tunaomba tu viongozi wa ngazi za juu, msikimbilie kula, mkimbilie matatizo ya wananchi, muangalie kila kijiji, kila kata, kila kitongoji kina kero gani.
Mimi kwa jina naitwa Rajabu Hassani Mponda na ndiyo katibu mwenezi wa kata hii ya Pemba. Kulingana na udhaifu hali ya maji, kwa kweli kitongoji cha Maloa imekisiri, na mimi kama msimamizi mkuu wa uchaguzi kwenye ngazi ya kata mpaka hadi kijiji mpaka kitongoji inaniwekea ugumu. Kwa hiyo naomba viongozi wa serikali mliokuwa mmechaguliwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, hili mlione kama tatizo, kwa sababu Maloa kero ya maji haikuanza leo, ilianza zamani, lakini kila unapotoa taarifa bado unaambiwa wewe kwamba subiri subiri. Cha msingi kingine, baada ya daraja hii ya mto wa Mama kwenda na maji, mpaka leo daraja ile haijengwi. Hebu niambieni, ingekuwa ni mto wa Divue uliokuwa umechukuliwa, ingekuwa mpaka leo haijajengwa? Naomba mtuone kwanza, udhaifu unaanzia darajani hadi mpaka kwenye maji. Naomba Rais na serikali zako zote mfuatilie kero ya maji Maloa.
Kwa majina naitwa Yusufu Juma Yusufu, katibu tawi CCM tawi la Maloa, kata ya Pemba, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro, kijiji Msolokelo. Kitongoji hiki ni kitongoji cha Maloa. Kero tulizo nazo katika kitongoji hiki au katika tawi yangu, maji ni kero kubwa sana. Kwa maana hiyo, uongozi kuanzia kata, wilaya, mkoa hadi taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba wana kitongoji cha Maloa, tumesahauliwa kijiji cha Msolokelo, kata Pemba, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Tunakuomba, tuna kilio kikubwa sana cha maji. Maji sehemu hii ni kero kubwa sana. Kuna umati wa watu zaidi ya 1500 hawana maji. Kuna mradi tuliupata mwaka 2013 kupitia IWASH, lakini mradi huu ulipokelewa ukiwa ni feki. Hadi hivi tunavyozungumza, wananchi tulichangishwa shilingi 10,000 10,000 kwa kila mwananchi, lakini mpaka hivi tunavyozungumza maji tumetumia miezi 7 tu.
Kwa majina naitwa Maingwa Msanya, ni mwenyekiti wa tawi cha Maloa. Mimi kama mwenyekiti naomba adha tunayepitia kwenye kitongoji cha Maloa tusikilizwe na viongozi walio madarakani. Sisi bado tuna adha kubwa ya maji katika kitongoji cha Maloa. Tunafikiria mpaka leo, mimi kama mwenyekiti wa tawi, ni namna gani kesho watu watakwenda kusimama kupiga kura, kwa sababu watu wanatoka usiku wanakwenda kwenye maji. Kwa hiyo sijajua vituo watu watakuja kwa muda gani, na ni muda ambaye itakayepangwa, hakuna tena kusema kwamba kuna marudio. Kwa hiyo naomba Samia Suluhu Hassan kama mama, kama rais wetu atusaidie. Hii ni jambo ambayo hatujajua mpaka leo. Viongozi walio madarakani kuanzia diwani, mbunge, tunawapelekea taarifa habari, hata muhtasari tunapeleka, lakini hatujatendewa haki mpaka leo. Sasa hatujajua kwamba labda anafikisha taarifa au hafikishi. Ndio maana tumeamua kuchukua jukumu ya kuomba kilio chetu kisikilizwe na Mama Samia Suluhu Hassan, ili hata pale baadaye ninapokwenda kusimama kwenye kituo na mimi nipate pa kuzungumzia, wananchi wangu wapate haki ya kupiga kura.
Kwa jina naitwa Mbaruku Waziri Magoma, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Maloa ambacho chenye kero ya maji. Mimi jitihada ambazo nilizozichukua kwa wananchi hawa au kwa upande wa serikali, ni kweli kero hii ya muda mrefu, wananchi wamechangishwa pesa nyingi tangu mwaka 2013 hadi hii leo, yani miezi 6 maji haya yametumika. Lakini kero hizi tunazipeleka mpaka kwa wabunge, kata, lakini kero hizi hazitekelezeki. Leo hii naungana na wananchi kwa kero hii ya maji kwenye kitongoji hiki cha Maloa. Na kitongoji hiki kweli kina wakazi wengi zaidi ya 1000 na kidogo. Sasa upande wa maji kwa kweli ni kero lililozidi, lililokisiri. Na jitihada nilizozifanya wananchi hawa wamechangishwa mpaka leo hivi maji hawayajui, wanatumia maji kama ya visima ambayo hayana usalama wa aina yoyote kwa binadamu. Hivyo namuomba Rais Samia mpendwa, yeye hili kero aliangalie. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba yeye amemtua mwanamke ndoo kichwani, lakini hapa Maloa hakuna chochote kilichofanyika. Sasa namuomba yeye kama rais wetu, hili kero nalo alijue na alifanyie kazi.
Naomba Mama Samia tusaidie maji.
Sote kuangalia mtaani